Walam takun lahu fi'atun, wala halikupatikana kundi lolote katika yale makundi aliyojigamba kwa yule rafiki yake, anaambia minna watu, hawakutokea hata mmoja wa kuweza yansurunahu min dunillah, wa kuweza kuja kumwokoa au kumnusuru kinyume cha Mwenyezi Mungu. Wama kana muntasira, wala yeye mwenyewe hakuwa mwenye kujinusuru. Sheikh, jeuri tu hii, hatuna lolote sisi. Mungu akitutaka sisi. Kuna sahibi yangu mmoja alikuwa anasema, ananitolea mfano, anasema Mungu kwetu sisi kama unavyoona switch ya taa, yani akitaka uwe hai ndo anawasha, akitaka kukurudisha akhera anazima. Kazi ya mara moja tu. Kulikuwa na watu shekhe, mijitu mikubwa, ina nguvu, ina uwezo, ina mali. Mungu aliyateketeza tu mijitu mikubwa. Wanafikiri watu wa zamani walikuwa kama sisi, vijitu vidogo vidogo, watu wakubwa. Tena kama watakuja hapa watu wa zama za Nabiullahi Suleiman Ibnu Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, yule mtume ambaye Mungu alimpa cheo cha ufalme. Kama atakuja hapa mtu wa zama zile, si tutachanganyikiwa, na yeye atachanganyikiwa akimwona mtu eti huyu hapa ndo babu ana ndevu nyeupe, atashangaa sasa, kijitu hiki ndio babu? Maana hata urefu wa kidole hujafika. Annamlatu fi ahdi Suleiman kanat qadra dhibi tuluha wa irduha. Huyu sisimizi tu zama za Nabii Suleiman, sisimizi wa zama za Nabiullahi Suleiman, ukubwa wake ni kama mbwa mwitu. Tuluha wa irduha, upana wake na urefu wake. Angalieni katika Qasasul Anbiya ya Imam Abi Fida Ismail ibn Kathir. Sisimizi shekhe kama mbwa mwitu. Hebu leta picha ilo jitu likoje, ikiwa sisimizi kama mbwa mwitu, na yeye anamwona huyo sisimizi kama tunavyoona si hawa kwetu. Unafikiri mchezo? Ilikuwepo mijitu hapa ikafanya vurugu, lakini zimebaki historia zao. Watukufu wa Islam, tukumbushane siku zote mambo mbalimbali yanayoweza kutufanya tupate nusura duniani na akhera. Lazima tukumbushane, na ukikumbushwa, hata kama yule mkumbushaji labda kateleza akakukumbusha katika utaratibu usiokubalika, stahimili tu. Mimi siku moja nilikuwa nafanya tawafu, tawafu alwadaa, yani nazunguka Alkaaba kuaga pale Baitullahi alharam, nazunguka hivi. Sasa umma ni mwingi, basi yuko bwana mmoja nadhani Misri, ana mkewe kamshika hivi, wanazunguka wanatufu Alkaaba. Basi mimi nikasukumwa na watu, unajua watu wa kule Nigeria wana nguvu, afu wakubwa wakubwa wakuza. Nikasukumwa mimi, nilishindwa kupata balance ya kujizuia. Yule mama akaja kuangukia kifuani kwangu, mkewe yule jamaa. Jamaa kanuna, tuko Baitullahi alharam shekhe, kanuna shekhe. Ananiambia, vipi bwana, unashindwa kujizuia mpaka mke wangu anakuja kwako? Tena kwa Kiarabu fasaha. Nikamwambia, ndugu yangu, tumeambiwa wala jidala fil haji, tukiwa hapa tusilete mijadala ya mambo ya ajabu ajabu. Akasema kwa Kiarabu, yani kama analeta aya nyingine, anasema na vile vile hakuna kukumbatia wake za watu kwenye hija. Mi kidogo aliniudhi, manake amekuwa sasa analeta mfano wa wale jamaa makafiri waliokuwa wanaigiza eti wanataka kuleta maneno yanayofanana na Qur'an. Mimi nikamwambia, ndugu yangu, umejisahau. Ina maana hiyo uliyotamka aya hiyo Kaona subhanallah, kakosea sana. Basi hasira yote ikamwisha, akanipa mkono, akatabasamu, bwana tusameheane bwana, nimeteleza. Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Hao ndo watu wa kheri, shekhe. Unamkosoa anaelewa hapo hapo na anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi nikamfurahia yule jamaa, maana kuna mitihani kule shehe, naweza kupigwa kipepsi. Sasa ukipigwa kipepsi unataka kuonyesha mambo ya mashwati, haifai. Ukionyesha tu mambo yale, hija una utakuwa umeenda kutembea tu. Unatakiwa ustahimili tu kabisa. Hata mkikaa kwenye vumbi, rais wa nchi, mbunge, waziri, wote mnakaa hapo hapo, hakuna cha kusema huyu kwetu bwana mkubwa wala nini. Wote mnakaa hivyo hivyo tu. Cheo chako si huku bwana. Yaani kule watu wote wako sawa sawa tu, yaani hata hujui huyu rais wala huyu waziri. Allahu akbar. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tukumbushane sana, lakini katika kukumbushana kwetu tuangalie sana kwamba uchamungu unapatikana kwa hayo mambo manne walioyasema mabwana wakubwa. Kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kufanya amri zake na kuacha makatazo yake. Pili, waridha bilqalil, na kutosheka kwa kichache. Halafu walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani. Ilichosema Qur'ani unafanya hicho, ikikataza kitu unakiacha hicho. Mwisho, walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa ajili ya safari ya akhera. Maana kuna watu wengine wanasahau kabisa. Wewe Muislamu unasahau kufa tena? Tutakufa kama si sasa hivi, baadaye. Umejiandaaje? Maana binadamu kama tulivyosema mwanzo, kama mfano akijitikisa au umwi popote mwilini, halafu benki akaunti imenona kidogo, Mungu anamweka pending, anamweka pembeni Mungu, eti anajifanya ana yake namshughulisha. Mungu anaweza kuja kukupa mtihani mdogo tu shekhe, kijasho kikakutoka kidole tu, anaweza kukifanya kiumwe kidole tu shekhe, unaweza kukesha hata mwezi, kidole kinasumbua. Inna ba'sahu alimun shadid. Mwenyezi Mungu si wakutania bwana. Watukufu wa Islam, kwa kumalizia, kuna programu nyingi na leo ni Ijumaa, watu wanataka kwenda kupata chakula wapumzike, wengine waende warudi makazini. Kuna kiswa cha mzee wetu anaitwa Bwana Thabit ibn Ibrahim. Huyu Thabit ibn Ibrahim ndo baba yake Bwana Nu'man bin Thabit, na huyu Nu'man bin Thabit ndiyo Imamu Abu Hanifa, al-Imamu al-A'zam. Huyo ndo imamu mkubwa Abu Hanifa. Basi baba yake kilimtokea kiswa, kisikilize vizuri. Yule bwana ni mcha Mungu sana alikuwa baba yake Imamu Abu Hanifa. Sasa anatembea baada salati la Isha, njaa imemshika. Watu wasiosema na njaa zao, sikilizeni, nazungumza kwa sauti kubwa, wako nje huko msikitini, watu wote wanasema na njaa zao. Njaa imemshika mzee Thabit ibn Ibrahim. Katika kupitapita akakuta shamba la mitufaha, shamba la maapple, mengine yamedondoka, mengine yameiva yako juu. Akajisahau, akachukua apple moja akalikata vipande viwili, kipande kimoja akakila.
Anataka kukila kile cha pili, akakumbuka kwamba hii sio haki yangu, wala mwenyewe simjui mwenye kumiliki shamba hili. Kijasho kinamtoka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana lazima ujue kwamba Mwenyezi Mungu anaona, kama alivyoambiwa Abu Jahali, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi huyu Abu Jahali ajui kwamba Mwenyezi Mungu anaona? Eti anakwenda kumtupia utumbo Mtume Muhammad, utumbo uliooza. Mtume anaswali, anamtupia utumbo pale anaposujudu. Maluni huyu. Wala Mungu hakumwacha, alimuonyesha miujiza pale. Alikimbia kwa Makuraishi akasema, jamani, yule Muhammad anatisha, uchawi wake si wa kawaida. Nimeona jambo pale mimi, nikikwambieni nyinyi yani mtatoka mkuku hapa. Yule mtoto mchawi sana, sijui kasomea wapi uchawi ule. Aliona miujiza Sheikh. Katika baadhi ya riwaya inasemekana aliliona jitu kuanzia chini mpaka huko anakokwenda haoni mwisho wake. Alitoka mkuku Abu Jahali, laanatullahi alayhi. Wewe Mungu anasujudiwa, wewe unakwenda kufanya mchezo? Basi watukufu wa Islam, yule bwana kwa sababu ni muumini wa kweli, Mzee Thabit ibn Ibrahim akasema, hapana, hiki kipande cha pili sitokila mpaka nimuone mhusika aniidhinishe ni kile na anisamehe kwa kile nilichokula bila idhini yake, au nimrudishie mwenyewe hiki kipande na kile nilichokula anisamehe, nimuombe anisamehe. Mguu mosi mguu pili, mpaka kwenye kibanda katikati ya shamba kuna kibanda. Akagonga, akatokea kijana mmoja, akamuuliza, wewe ndo mmiliki wa hili shamba? Akamwambia, hapana mzee, ulikuwa na shida gani? Wewe niambie tu, wewe ndo mwenye shamba? Akamwambia, mimi siye, mimi mfanyakazi tu, nimeletwa tu kuja kusaidia hapa. Mwenyewe yuko maili 5 kutoka hapa. Sawa. Sasa nielekeze vizuri, mimi nina matatizo yamenikuta sasa hivi, kwa bahati mbaya tu yamenikuta. Mimi situmii kitu cha mtu bila idhini yake mwenyewe. Sasa njaa imenizidi, nikachukua, unaona hiki kipande cha tufaha, kingine ni chakula. Hivyo wewe nilidhani ndo mwenyewe, nikuombe samahani. Sasa nielekeze kwa huyo mzee. Akamwelekeza. Alifunga safari bwana mkubwa yule mpaka kule usiku ule ule, akaenda akamgongea yule bwana mkubwa, akatoka akamwambia, shekhe, mimi nimekuja, nimetokea sehemu fulani, naitwa jina langu fulani bin fulani, lakini mtihani umenikuta. Mtihani gani bwana? Akamwambia, wewe si una shamba lako kijiji fulani? Mimi bwana nilizidiwa na njaa, nikaenda nikachukua apple nusu nimekula, nusu ili hapa. Sasa ninachokuomba mzee wangu, kile kipande nilichokula unisamee, na iki hapa chukua mwenyewe, au uniruhusu nile unisamee tu kwa pamoja. Na nia yangu ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu. Yule mzee akainama akamwambia, sitokusamehe kuanzia duniani mpaka kesho akhera, sikusamehe bwana, labda kama utakubali sharti langu. Yule bwana kidogo akashusha pumzi, kama sharti hata la kuniua mimi niko tayari. Sharti gani mzee? Akamwambia, humu ndani na binti yangu ana sifa 5. Ana sifa ngapi? 5. Kwanza, mbaya wa maumbile, kaumbwa vibaya vibaya, havutii, hana mvuto hata chembe. Pili, kipofu. Tatu, bubu. Nne, kiziwi. Tano, kiwete. Huyo ukimwoa tu, ukikubali kumwoa, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Kazifikiria zile sifa, kaona huu uzuri si neno, huu uzuri si neno, mwanamke ni mwanamke tu. Lakini sasa kipofu, kiziwi, bubu, Kiwete, nitaishi naye vipi mimi jamani huyu mwanamke? Akamwambia mzee, mimi siko tayari kufanya jambo hilo, ila nakuomba kwa ajili ya Allah nisamehe. Akamwambia sitokusamehe mpaka ukubali hilo. Hilo ndio sharti langu. Kama hujakubali hilo, wewe nenda tu baba, tutakutana mbele ya safari. Yule bwana ndo anazidi kutetemeka. Unajua mcha Mungu ukimwambia mambo kama hayo. Ikabidi akafikiria, akasema basi Mungu atanisaidia. Basi mzee, nimekubali, niozeshe. Yule bwana akamwozesha binti yake. Sasa baada ya nikah, baada ya akdi, akamshika mkono mkwewe, twende nikakuonyeshe sasa huyo mwanamke nilokuozesha. Yule bwana kanuna, manake kahuzunika. Yule mzee anacheka, ana hata habari. Wakaingia, akamwambia chumba hiki ndo kuna huyo mke nilokuozesha mwenye sifa zile tano. Yule bwana bismillahir rahmanir rahim akagonga. Kufika tu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasikia salamu wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Akachanganyikiwa kidogo. Mzee sikasema bubu huyu. Akavua koti lake, alivaa koti akavua. Akamwambia mke wangu, ili koti niweke wapi? Hakumwambia koti, hakumtajia, alimwambia hili niweke wapi? Anataka ajue anaona. Hili niliweke wapi hili? Akamwambia hilo koti mumangu, weka hapo. Akajua anaona. Anashusha pumzi taratibu taratibu, alhamdulillah nyingi tu, kimoyo moyo. Sawa. Sasa mke wangu, manake mimi nimekuoa tu sikujui wala, hebu simama nikuone kimo chako. Anaona kasimama, akasema kumbe sio kiwete. Sasa akamwambia kaa. Alipokaa akamfunua nguo ile alofunikwa, kuangalia shekhe, hasanatul manzar, hasanatul manzar, anatisha kwa uzuri. Allahu akbar, unatamani umwangalie tu mpaka kesho. Hamu haikuishi namna alivyopambwa na Mwenyezi Mungu, kaumbwa vizuri kweli kweli shekhe. Mungu si fundi wa kutengeneza watu shekhe. Mungu akiamua kutengeneza kitu shekhe, wewe mwenyewe unaweza kusema yani kama vile ulikuwa naye ukamwambia huyu nimtengeneze hivi afu nigaie mie, yani kama hivyo yani. Yule bwana aliswali rakaa mbili kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, halafu akamuuliza mkewe, hivi baba yako ni muongo muongo eh? Akasema toka kuzaliwa baba yangu hajasema uongo. Kwani kasemaje? Akamwambia, kanambia wewe una sifa tano sijaiona hata moja. Akamwambia hujamuelewa tu, mzee kazungumza kwa logic ya hali ya juu. Hujamuelewa. Yule aliposema mimi ni kipofu, maana yake mimi siangalii vitu vya haramu. Aliposema mimi ni kiziwi, sisikilizi mambo ya haramu. Aliposema mimi ni bubu, mimi sisemi maneno ile ya kheri. Na aliposema mimi ni mbaya, yani ukiwa mtu mwema kwa watu wabaya wewe ni mbaya tu hata kama unang'aa. Na aliposema mimi ni kiwete, ina maana siendi mahala mimi isipokuwa pa halali. Kwa hiyo babangu yuko sahihi. Akamkumbatia, wanapiga takbir. Hatimaye kwa mke mwema yule ndipo akazaliwa al-Imamu Abu Hanifa. Huyo ni babake Abu Hanifa, Bwana Nu'man ibn Thabit ibn Ibrahim. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu unaweza kufanya kosa dogo, Mungu akakuletea neema kwa kosa lile, lakini uwe umejitambua. Kwa hiyo tujitambue watukufu wa Islam, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturekebishie mambo yetu ya dunia na akhera. La mwisho, kuna kadhia mbili. Moja nimeagizwa hapa hapa msikitini, hii ndo nitaizungumza, ile ingine inshallah tutaipangia nafasi yake siku nyingine.
Nimeagizwa niwaambie Waislamu kwamba inahitajika michango yao kwa ajili ya maendeleo ya msikiti. Inahitajika michango yetu sisi Waislamu kwa ajili ya maendeleo ya msikiti. Habari kubwa, ukifanya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unaweza kuiona ndogo, lakini siku ya Kiyama au siku ya kufa ndio utajua thamani yake. Wakati wa kutolewa roho unaonyeshwa malipo ya yale mambo uliyoyafanya, unaweza kusikitika wewe. Mimi pale nilikuwa na 100,000 ujue, sema ndo nimetoa 5,000 tu, ningejua ningetoa nusu kwa nusu, 50,000 ningetoa. Unaanza kusikitika, lakini masikitiko yako hayana maana yoyote. Sasa hivi ndo tufanye vitu, sio unaona sasa kidume kishateremka tena ndo unaanza kulalamika. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wapi bwana, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mtu ataomba, e bwana, nipe muda Mwenyezi Mungu bwana, nitabadilika, nitatoa sadaka, nitakuwa miongoni mwa watu wema. Anajibiwa, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote muda wake ukifika. Muda ukifika utakwenda tu. Hata uwe mjumbe wa nyumba kumi kumi utakwenda tu kabisa. Hata ukiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Almuradi muda ukifika hauna mjadala. Ndugu Waislamu, inshallah tujitolee kila mmoja katika sisi ulicho nacho. Sisi hatukulazimishi wewe, hatujui mfuko wako una nini, ila Mungu anajua wewe una nini mfukoni. Kama una kitu pia anakujua. Sasa ole wako uwe na kitu alafu uchune, wamejisemea vijana. Maana kuna wengine wanasema kabisa, hapa piga ua garagaza, hakitoki kitu hapa. Hivyo Mungu angesema piga ua garagaza, hapumui mtu hapa, tungekuwepo? Tusingekuwepo Sheikh. Kwa hiyo inshallah, jazakumullahu khairan. Kabla ya kufanza dua tufanye hili jambo, tulete sadaka zetu hapa, halafu tuombeane dua. Tuombeane dua kwa sababu Mtume sikasema bwana, mtu akitoka kule Haramaini, Maka na Madina, akiomba dua yake anajibiwa kwa muda wa siku 40. Ilitolewa ofa hiyo kutoka kwenye kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Huyu bwana tumfanyie dua, alam nashrah, tumsomee, Mungu amfanyie wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Asante. Naam, watukufu wa Islam, ndio watu wanatakiwa washindane katika mambo haya. Kifo kiko karibu kwangu na kwako, kama si sasa hivi baadaye. Kama kipo wape, hakuna basi alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Kama hakuna, anakusanya tu basi, anafanya fujo tu basi, hataki hata kuhudumia watoto, familia. Ukiuliza na wafundisha tabu hao, leo nipo kesho sipo mimi. Bwana wewe, sasa wewe ukiondoka na maana Mungu ndo hayupo. Subhanallah. Watukufu wa Islam, khairul kalami ma qalla wa dal, ubora wa mazungumzo ni yale machache yakatoa faida. Kwa hiyo inshallah, kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.